E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Mimi natumai ni uko poa kabisa. E bwana, karibu kwenye taarifa za burudani ambazo zimeendelea kuchukua nafasi kwenye mitandao ya kijamii. Na 1 and 2, mimi naitwa Chris JR, Chris Junior the man himself. E bana, the ghost mtaani amenipa heshima, the most bana presenter wako ambaye anakupatia hizi info za kiburudani. Bana, ukiingia YouTube this time around kwenye the daily chat, ngoma ambazo zinafanya vizuri kwenye upande wa videos hiyo bana, utakutana na ngoma nyingi sana ambazo zimekuwa zinafanya poa, au so bana. Sasa miongoni mwa ngoma ambazo zinafanya vizuri this time bana kwenye Daily Top Music Video, yani zile videos ambazo zinakuwa zinafanya vizuri kila siku e bana, Machi 1 wametoa hiyo link ambayo the most popular music video on YouTube, zile video ambazo bana ni zinatafutwa zaidi au bana ni maarufu ambao au zimetazamwa zaidi nikisema hivyo, au so bana, kwenye upande wa YouTube Tanzania. Hao ni wasanii ambao of course naenda kukusanua hapa ngoma ambazo zimeweza kufanya vizuri bana kuanzia Machi 1 mpaka sasa hivi bana tarehe 4, siku tatu zimeendelea kusumbua of course bana, kwenye nakuletea ngoma tatu kwa upande wake. Of course Harmonize ameweza kuingia kwenye hii chart ambapo ngoma zake mbili ambazo zimeweza kuingia hapa ambazo ameweza kuonekana. Naizungumzia Furaha, ngoma ya kwake Harmonize ipo Abigail Chams humo ndani, ipo nafasi ya tatu kwenye Daily Top Music Videos ambazo zinafanya vizuri sana kwenye upande wa YouTube Tanzania. Nafasi ya pili inaitwa Too Bad ya kwake G Dragon bana, ni ngoma ambayo of course upande wa videos inafanya vizuri pia, imekamata nafasi ya pili, au so bana. Nafasi ya kwanza ni kwake Harmonize akiwa na Abigail Chams, mkwaju unaitwa Me Too. Ni moja ya track ambayo wengi matazamio yao kuona inaleta Grammy hapa Tanzania, kwa sababu Be the One kabisa bana, Konde Boy alitusanua. Hii ni ndo kapo ambayo inaweza kuleta Grammy. Sasa wameachia ngoma yao ya pamoja inaitwa Me Too. Ukisikiliza humo ndani bana, kuna ung'eng'e. Harmonize amerudi kwenye yule ambaye tunamfahamu sisi, Harmonize wa Nitaubeba, au bana, Nitaubeba by the way wote na zile ngoma zingine ambazo umekuwa ukizisikiliza kama hizo Single Again, moja ya mkwaju ulienda far zaidi. Niambie unapenda ngoma gani kutoka kwa Konde Boy bana, msanue, andika comment yako hapo chini, ngoma gani ambacho.